Saleh Kilmata Wajiz amezungumza kwa ufundi wa hali ya juu na maneno mafupi kabisa. Sasa naomba nimalize kikao chetu hiki kwa kusema yafuatayo. Kuna kitu kinachoitwa alfalah, mafanikio, ambacho ndo tunakihitaji. Alafu kuna kitu chengine nitakitaja muda mchache. Kuna jumba linaitwa Barnamanu Quraish, Darun Nadwa, bunge la Makuraish. Katika bunge hili alikuwa amekaa siku hizo Utba, Umayya, Shaiba, Abu Jahal, Sanadidu Quraish, wakiwa wamekaa katika bunge la Makuraishi wakitoa rai zao, tumfanye nini Muhammad? Katika zile rai akaingia babu mmoja akagonga mlango mle kwenye kile kikao. Yule babu kufungua mlango akakuta ni mzee mtu mzima, asema ana min Habasha, ametokea Ethiopia na koti lake babu yule. Akasema na mimi katika kikao hiki mtaalamu tena Muhammad nataka nishare kutoka mbali nishiriki. Lakini huyu babu hakuwa babu, alikuwa ni Kirisi, naye alishiriki kikao cha kummaliza Mtume Muhammad. Mmoja akasema rai yake, tumfungeni Muhammad awe masjunini. Akasema hapana, atatoka huyu. Mwingine anasema tumfukuzeni nchi ya Maka hii. Mwingine anasema hapa ndo kazaliwa, atarudi ni raia. Mwingine anasema tumuue, anasema we, kabila fulani likimuua huyu makabila yatakuwa mengi, hamuwezi kushindana na, yani kila mmoja akawa na. Sasa kila anayetoa rai, basi mwisho Abu Jahli akasema tumuueni Muhammad, wakana ra'yuhu masmu, na rai yake inasikilizwa. Basi wakakubaliana na yule mzee akasema hiyo ndo rai haswa sasa ya tumuueni Muhammad. Lakini sasa tutamuuaje? Manake mtu fulani akija kumuua ukoo wake utalipiza. Akasema kila ukoo utoe kijana shupavu kwa ajili ya kumuua, hawawezi kupambana na makabila yote katika nchi ya Maka. Wakakubaliana na Abu Jahali akaambia, wa idha taqulu li Muhammadin bas taquluna sirran, mkiongea msiongee kwa nguvu, ongeeni polepole, kwa sababu Mungu wake Muhammad ni mjanja mno. Akisikia hizi habari basi papo hapo atamjuvisha Muhammad, tutamkosa. Wa sirru qawlakum wajharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Kwa kweli Mtume kweli aliambiwa hizi habari na akaelezwa kuhusiana na nyumba yake, kwamba kuhusiana na hii nyumba asifanye nini Mtume, asilale pale. Alitoka, alisoma suratu Yasin na aliwamwagia mahasimu wake mchanga masikioni kuwaonesha kwamba nimetoka, hamjaniona. Alienda katika pango la Ghari Thaur, alitoroka pamoja na Sena Abubakar, lakini kijana wake Sena Abubakar ambaye ni Muhammad ibn Abubakar na binti wake ambaye anaitwa Sayyida Asma bint Abubakar. Huyu Sayyida Asma alikuwa akipeleka chakula na huyu Muhammad ibn Abubakar alikuwa akichunga pale kutizama mazingira. Kuna bwana mmoja anaitwa Suraq bin Malik, ni mtaalamu wa nyayo, baadaye alikuja kusilimu. Alionyesha msafara kwa sababu ilitangazwa dau, kichwa cha Mtume Muhammad hayyan au mayitan, 100 naka, ngamia 100. Huu ulikuwa ni mtaji mkubwa sana, yani ukikipata kichwa chake wewe ushatoka katika maisha. Aliwapeleka watu pale mpaka nyayo ziko hapa waingie, lakini Mwenyezi Mungu alileta nusra. Ankabut, tandabui, alitengeneza mazingira ya kujenga nyumba yake, njiwa akataga mayai kama hapa hajaingia mtu, lakini Suraka asema ni hapa hapa, hakuna sehemu nyingine. Sasa kuna viumbe ni mashetani hawa, na viumbe hawa ukiwaua unapata thawabu. Miongoni mwao nyoka. Sheikh Jafari, nyoka ni alama ya uovu. Ukimuua nyoka tu wewe una thawabu, simuache nyoka.
Basi nyoka akamuuma Sayyidina Abubakar pale, ili kurusudi ashughulishwe, apige kelele wakamatwe. Lakini kuna wazghun, mjusi kafiri yule. Yule mjusi yule ni katika vitu vinavyotia sana hasadi vile, vina hasadi vile. Akawa anaashiria na ulimi wake kuonesha wako humu mtawaona. Basi mjusi ule katika hadithi ndo alipuliza ule moto wa kuunguzwa Nabii Allah Ibrahim, mjusi kafiri. Yani ukimwona katika nyumba piga ua. Sasa kuna baadhi ya watu maskini wamepatwa na hasadi, na hizi hasadi zikasababisha wakiingia katika majambo makubwa kama haya, salatu ala nabii, wasifungukiwe. Hawa tunawapata mmoja mmoja. Unamkuta mtu anasema, shekhe, mbona nasalia sana lakini sioni chochote. Hasadi ni kifungo hichi. Kuna malaika tu asilia wa kuleta kheri na baraka, akishaondoka ndo kishaondoka. Kila kitu kina utaratibu wake. Ndio maana Mtume kana yataawadh min ayunil ins wal jin, akijikinga na macho ya majini na macho ya watu, kwa sababu min sharri hasidin idha hasada, hasidi akishahusudu ashakuingiza katika kuwa mrama kabisa na matatizo makubwa. Sasa basi, pia baada ya kukumbuka fadhila hii ya Mtume, ili kila mtu akafanikiwe, kwanza kabisa tuepuke kuishi ndani ya majumba yetu na mijusi kama hiyo, kwanza ni hatari. Lakini jambo la pili, tujikinge sisi kwa kuficha mambo yetu, tusiyaeleze ikawa sifa. Kuhadithia neema ni kushukuru, lakini isiwe sifa. Sasa na nuksi ya mipango ni kuitaja hapa hapa. Juzi nimemwozesha kijana wangu hapa hapa ndani kwangu hapa, lakini kijana huyu alipata mchumba. Huyu mchumba basi nyumba nzima ilikuwa matangazo. Ule uchumba uliingia hasadi, uliingia hasadi kwa sababu hata uchumba wenyewe unatakiwa ufichwe, Mtume kasema. Basi hakumuoa yule binti, akaoa binti mwingine. Nikamwambia si kwamba huyu binti kapewa maneno, kajazwa maneno, wewe kama ustadhi ndo umekosea. Yeye mwenyewe mtaalamu, Mtume mwenye sala zake, mwenye baraka zake, kasema tutengeneze mambo bil kitmani, kwa kuyaficha. Mipango, nuksi ya mipango nkuitaja. Nani alikuwa hajui kwamba wewe utamuoa mtu fulani? Unaona halijawa sasa. Sasa likatokea la pili, nikamwambia hili nalo litaje. Litaje uone kama wallahi uvuki. Umeona eh? Unajua alkitmanu alasrari min umuri alfadhil ban. Kuficha siri ndo mpango wa maisha. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana siri zake. Hajamwambia hata mtume wake kipenzi chake. Binadamu wana tabia ya kuyatafuta mazuri lakini hawajui yalipo, kwa sababu ni siri. Wakiyajua yalipo wanayafuata. Tangaza mtaa huu kuna binti hatari wa Kisomali, nitaka nikaoe mimi pale. Watu wengi watazinduka, kumbe sina pesa zetu, kuna binti hapo. Watamwendea, watamwendea. Sasa iwe siri. Na wallahi huyu kijana huyu alilalamikia, anambia fulani kankanyagia juu ya yule mchumba wangu, bwana sijui hamtaka yeye. Nikamwambia ana haki ya kufanya hivyo, si umesema wewe unasema kila pahala shekhe huyu bikra bwana bikra. Wewe unataja hivyo vitu, unaona mchezo. Ule uchumba yayu kayeyuka. Hii ni nini hii? Hii ni hasadi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, hao wanyama wanaoleta hasadi tujikinge, tuwaue, tuwafukuze. Jambo la pili, tufiche mipango yetu ili hasadi isituingie. Jambo la tatu, tuwe tunadumu na kinga ya hasad kama alivyodumu nayo Mtume. Asubuhi ukiamka, soma Qul a'udhu birabbin nas mara tatu, Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, puliza katika mikono yako, paka mwili wako huo. Jambo la nne, tufanye ikhtisali, tuoge tiba ya hasadi ya kijicho. Utatawadha kwa ile namna ambayo tushawahi kuelekeza, siwezi kufanya leo hapa. Oga ile hasadi pia itakuondoka. Lakini jambo la tano, pia kuna dawa za kiasili zinaondosha mikosi na hasadi. Miongoni mwazo ni mafuta ambayo tumeyasomea haya hapa, sihiri wa ashqiyu massage, lakini pia na dawa nzuri ya steaming ya kufukiza inaondosha na homa, inaitwa sihiri ya ashqiyu bukhur. Hizi si tumezinasibisha, zinasaidia mambo ya hasad.
Lakini sambamba na hayo na visomo maalum kwa ajili ya hasad. Kwa hiyo leo tumemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini hili jambo kila nikisemaga nitalitaja na sahau kwamba mtu mwenye hasadi anaweza kweli akadumu na kheri hizi asifungukiwe. Kumbe ana pini amepigwa. Ukiongelea ulimwengu wa hasadi, sijui wapi haijafika hasadi. Maanake kuna hasadi ya kikoo, kuna watu wengine wana hasadi, yani nyumba yao ina hasadi 99, maanake hasadi ziko 100. Sasa nyumba yao unakuta ina hasadi peke yake dunia nzima 99. Na hiyo ya 100 ni moja inazunguka duniani kote, afu inakuja kutua ndani ya hiyo hiyo nyumba yao. Maanake kuna nyumba wana umasikini yao, kila siku wanarithishana umasikini. Yaani mtu anasema kwetu hajawahi hata mtu mmoja kufanikiwaga, hayupo. Sasa jamani, twendeni mbele na turudi nyuma. Hata na sisi hapa tunaohamasisha kheri hizi, pia nasi tunataka maisha, lakini kuna pahala ni kusaidiana. Ukweli wa kusaidiana hapa, mimi nipo kukusaidieni, kwa sababu maisha hayo ya chini na ufukara ya kukosa kula yanasababisha unakufuru hivi hivi, wallahi wa billah. Kwa hiyo haya mambo ninaokuambieni ndugu zanguni, hayo maji ya udhu, wala mi sina maji ya kukuuzia, isipokuwa fuatilia tu hizo darsa, utajitibu mwenyewe. Hizi kulukulu hizi siziuzi mimi, wewe fanya tu. Hii mijusi ninakutahadharisha uwe, si kwamba najifagiria kwamba sasa ukiua na mimi kuna senti utachangia. Labda hii utachangia kwa sababu hii pia nishaielekeza utengenezaji wake. Ukiwa makini utajua jinsi ya kutengeneza. Hauwezi basi ndo nitakupa hii, lakini sikupi bure bure. Lakini pia kama kweli huna kitu pia nakupa bure. Nikijua huna kitu kweli, lengo langu nitaka uondokewe na hasadi, kwa sababu Allah ana uwezo sisi wote kutufanya matajiri na maisha yasivurugike. Yaani usione mtu akipata pengine we utashuka, utapanda zaidi. Ndo mambo ya kheri yalivyo. Allah ndo asema la tahinu wala tahzan antumul alauna. Yaani anayemwasi Mungu ndo atakiwa awe mtumishi wetu. Lakini sisi tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, tukimtangaza Allah, atatufungulia barakati minas samaa, kheri za mbinguni na ardhini. Kwa hiyo usijaji kila kitu kwamba natengenezewa mazingira, uongokewe na hasadi, kwa sababu mimi kama Othman Michael, chanzo kikubwa cha kuniingiza kwenye tiba hizi za kisunna, nilipatwa na hasadi ya maana. Sheikh Saidi, mimi nimepigwa aini, si mchezo. Ndio utakuja kujua kwamba Sheikh Othman Michael kumbe mweusi. Na picha yangu ya zamani ya mazoezi nimecheza, ukitaka hapa nitakuonesha, utasema huyu jamaa mkaa au vipi? Mweusi. Njaa hiyo Sheikh. Hasadi hizo. Pauka kweli kweli. Hapo nilikuwa bado sijamjua Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Mweusi. Tena mimi nilikuwa nakaaga na njaa siku mbili tu. Juzi nimeenda kumuozesha mtu, alinikumbusha mbali. Nilimuozesha binti yake anaolewa, lakini huyo mtu enzi hizo nimelala njaa siku ya tatu. Nimeenda kukopa mkate wa shilingi 60, kanitoa mbio. Kaniambia wewe utakuwa ulipi wewe? Nikasema huyu jamaa huyu anafanya masiara, huyu naenda mimi kufa na njaa ujue. Basi hiyo siku wallahi nikaenda kula jalalani, machozi yananitoka. Nikaokota keki ya jalalani, nikatoa yale magovi ya nje, nikaa nakula ile keki. Nikasema Mungu, ikiwa machizi wanaokota maembe wanakula jalalani, mimi niue, wacha nife. Hapo nikajikita katika mambo ya dua, katika mambo ya adhkari hizi. Mwisho kabisa na mimi nimekuwa mganga bwana. Nimeona kumbe dili la hali ya juu hii. Kwa hiyo hizi ni dawa za hasadi. La mwisho nilimtaja Sheikh Saimu, nilivyoona pale kama kapata kizunguzungu, kumbe ni mahaba. Nikakumbuka pia matatizo ya pressure na wasumbua watu. Kuna qalbul maridh, dawa nzuri ya moyo uliotanuka, umeme wa moyo umekosekana na vitu vingi kuhusiana na moyo, basi dawa hii ni nzuri sana. Na niseme kwa watu wote na watu ambao wanaturekodi, mimi nishamaliza, sina ziada. Niseme tu wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.